Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo hii linasema maombi ya Yona part 2. Maombi ya Yona sehemu ya pili. Tulikuwa na maombi ya Yona sehemu ya kwanza, ambayo sehemu ya kwanza ilianza sura ya kwanza na ya pili, lakini hii inaanzia sura ya tatu. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili. Yona mwana wa Amitai alikuwa nabii aliyefanya kazi zamani sana. Alifanya kazi zamani kabla ya kina Isaya na kabla ya kina Yeremia, na kitabu chake kimewekwa katika manabii wale wanaoitwa manabii wadogo na theolojia wanaoita, lakini sio nabii mdogo, isipokuwa kwa sababu wale watu vitabu vyao ni vifupi vifupi sana. Kwa hiyo ndio maana wanatheolojia waliwaita manabii wadogo, lakini si wadogo kwa sababu Yeremia na Isaya wamekuja kufanya kazi, Yona alishamaliza miaka mingi kazi. Lakini inaonyesha kabisa kwamba wale waliokusanya kusanya habari kutoka kwenye magombo walichelewa kupata kitabu cha Yona. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaweza kusoma ndani ya Biblia hata Bwana Yesu alimtolea mfano Yona. Kwa hiyo Yona alikuwa nabii mkubwa sana. Alimtolea mfano Yona. Tuangalie katika Injili ya Mathayo 12:39. Biblia inasema, akajibu akawaambia, kizazi hiki kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Wapendwa, watu wanapenda miujiza, wanapenda kuona miujiza na ishara, lakini aliwaita kizazi cha zinaa, kizazi cha watu wanaopenda ishara, demonstrations, miujiza. Ndugu zangu, Bwana Yesu alipowaona wakiwa wanatafuta ishara, alijua hawa watu wana shida. Lakini Yesu Kristo amethibitisha kwamba heri wanaoamini kabla ya kuona. Mwanafunzi wa Yesu aliyesema, mimi siamini kama Yesu amefufuka, na kama nitamuona nione na vidonda vyake pale alipochoma mikuki. Na ndugu zangu, huyu alikuwa anaitwa Tomaso. Lakini alipofika Yesu kuona naye ana kwa ana, alijua kwamba huyo haamini. Alimwambia njoo, akafunua nguo yake kumwonyesha shimo lilokuwepo upande wa kushoto alipochoma mkuki na yule askari. Akamwambia peleka kidole chako pale uguse. Alisogea hivi na kidole, anasogea kutaka kugusa pale, alipigwa kama na shoti ya umeme, kwa sababu mara moja, oh, nimeamini Bwana wangu na Mungu wangu. Alisema nimeamini Bwana wangu na Mungu wangu. Haikuandikwa tu, lakini nafikiri alijuta kwa nini alitaka mpaka aone kwa macho. Wapendwa, ndio maana unapaswa kuamini kama Mungu yupo, sio mpaka umuone Bwana. Ndugu zangu, miujiza na maajabu yaliyofanyika kipindi kile wakati wa safari ya watumishi wa Mungu kutoka Misri wakiwa jangwani ni kwa sababu ya uchanga wa imani. Ndugu zangu, mtu aliyekomaa hategemei miujiza ya kuangalia kwa macho. Mtu aliyekomaa hategemei demonstrations, vitu vya kufanyika fanyika, vya kushangaa, mtu kutaja namba zako za simu, mtu kutaja chakula ulichokula juzi. Lakini cha kushangaza ni mtu mmoja kutubu na kuacha uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kinampasa mtu kushangaa, kwa sababu hicho ndicho kinamsababisha hata malaika kushangilia kwa mtu mmoja anapotubu. Ndugu zangu, watu wanapofika mahali wanataka ishara. Kipindi kile Israeli wanasafiri jangwani kule, ilikuwa wakikosa maji, Mungu anamwambia Musa, hebu piga mwamba utoe maji. Anapiga mwamba unatoa maji. Wanakunywa, wanafurahi. Lakini baadaye walikuwa wanasahau, wakikosa maji sehemu nyingine wanalalamika, maji hatuna, basi kama ndivyo ungetuacha huko. Musa, uambie mwamba utoe maji. Mpaka wakamkosesha Musa. Badala ya kuambia mwamba akapiga, na Mungu akasema hutaiona nchi ya ahadi. Wapendwa, watu kwa sababu ya kutafuta miujiza, kupenda miujiza, na watu wale ambao wanataka kuona makanisa yao yanajaa, wapo tayari hata kwenda kutafuta nguvu zingine kwa ajili ya kusaidia miujiza. Lakini hakuna muujiza mkubwa kama ule uliosababisha mimi nikaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale Yesu sehemu nyingine anasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida. Matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika kwako yangefanyika Tiro na Sidoni, watu wangalitubu tena wangalivaa nguo za kigunia. Lakini e Kapernaumu, utashushwa hata kuzimu. Watu wanatafuta tafuta miujiza, watu wanakimbia huku na huku. Ndugu zangu, maombi ya Yona. Yona mwana wa Amitai, tuliona jinsi alivyofanya mambo ya kukimbia, lakini akiwa ndani ya tumbo la samaki akafanya maombi ya ajabu sana. Maombi ya Yona kwa kweli mimi yananifurahisha sana. Kwanza Yona alifurahisha tangu alipotubu, tulimaliza hilo somo. Walipomuuliza wewe ni nani, akajieleza waziwazi. Unafikiri kwa nini tufanye nini? Mimi nitupeni baharini bwana. Kwa sababu yote hii shida mnaipata ni ninyi. Wapendwa, tungekuwa na makanisa yenye Wakristo namna hii, kusingekuwa na shida ya kuongoza makanisa haya. Nitupeni huko. Lakini hata alivyotupwa, maombi yake ukiangalia katika sura ile ya pili, haturudi kule. Katika sura ile ya pili anaomba kama vile tayari ameshatoka ndani ya tumbo la samaki.
Alikuwa ndani ya tumbo la samaki, lakini maombi yake kama aliyekwisha kutoka tayari. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapendwa, hayo ndiyo maombi tunapaswa kuomba. Ndugu zangu, wito wa mara ya kwanza Yona aliukimbia, lakini wito wa mara ya pili nao pia hakufanya vizuri. Yona alipoambiwa atembee mwendo wa siku 3, alitembea siku 2 huku anafanya haraka. No, alitembea siku 1 huku anafanya haraka. Lakini tazama, watu wachache walipata taarifa wakamwambia mfalme, akatoa amri ya nchi nzima, wakafunga kwa muda wa siku 3. Lakini hata walipofunga, Yona hakuona vizuri. Akafika mahali Yona akatafuta mahali pa kujipumzisha, mahala penye mwinuko, ili angoje kuzihesabu hizo siku 40. Tena kwa sababu aliambiwa siku 3, akapita siku 1, basi alijua lazima mji utaangamizwa. Wapendwa, sio watu wote unaowaita wakuombee kwenye matatizo kwamba wote wanakuja kwa nia moja ya kukuombea. Wengine unawaita wakuombee, kumbe wanakuja kukucheka. Yona kwa mara ya pili tena anakosea. Badala ya kusema atembee siku 3, akatembea siku 1. Lakini wale walipata taarifa. Lakini sio hivyo tu, bado anaenda kukaa mahali angoje aone maangamivu. Sio angoje kuona watu wanapona. Amefika pale, ametulia, jua likawa kali, Mungu akamhurumia. Akaotesha mtango ukaota kwa muda mfupi, ukamsababishia kivuli, akalala usingizi, akapumzika. Alipopumzika namna ile, amefika mahali Mungu akasema ngoja nimuonyeshe. Akasababisha ule mtango ukaliwa na buu, mdudu yule anayekwenda hivi. Akaushambulia, majani yote yakapukutika. Anaamka usingizini, anasikia jua limembabua. Akaona vipi tena? Mtango ulioota kwa siku moja umeisha, jua limembabua. Akasema, Mungu, mimi naona bora nife kuliko ni kupigwa jua la namna hii, bora nife. Hebu angalia. Mungu akamwambia, wewe umeona vibaya mtango ulioota kwa siku moja, tena sio kwa nguvu zako. Mtango umeota kwa siku hii moja, sio kwa juhudi zako, na umeangamia mtango huu, lakini umeona si kitu, kwamba bora ufe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, akamwambia, kama wewe umeona vibaya namna hiyo, mimi siwezi kuona vibaya umma wa watu huu, watu zaidi ya 150,000 ambao hawajui kupambanua jema na zuri, waangamie wote. Umeona ni rahisi? Wapendwa, mtumishi wa Mungu Yona alikosea, pamoja na kwamba hakufikisha ujumbe kama alivyopewa, lakini alikosea. Na kwa kosa hilo, wapendwa, lazima tujifunze kwamba hata sasa wapo watu ambao pengine hata ni ndugu zako, pengine watu wa damu moja, unapata shida, wao wanafurahia, hawakuambii, lakini ile wanafurahia. Na sio wote wanakuja kuambia pole kwamba hiyo pole yao inatoka hapo. Lakini sikuombii kwamba wote wanaokuambia pole ni waongo, hapana. Lakini Mungu anawajua watu ambao wanatoa pole ya kinafiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, Mungu wetu ni mwenye rehema. Alisababisha Israel wale watu wa Ninawi wakapona, kwa kuwa watu walifunga na kuomba, mpaka na watoto wadogo walifunga na kuomba, na wanyama. Ndugu zangu, linatimia lile andiko katika Yeremia linalosema, mtakapojinyenyekesha na kuacha uovu, mimi nitasamehe. Ndugu zangu, tunaponyenyekesha siku zote, Mungu wetu anasamehe. Tunaponyenyekesha siku zote, Mungu wetu hawezi kuacha kusamehe. Lakini ni kwa kutubu na kumaanisha kuziacha. Wapendwa, hii ni sehemu ya pili ya kitabu cha Yona. Sina haja ya kuchukua muda mrefu sana. Mungu awabariki sana.